Waheshimiwa wabunge. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mary Pius Chatanda.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hotuba hii ambayo amewasilisha Waziri wa Maji. Kwanza niunge mkono hoja na kwamba nawapongeza waziri, naibu waziri, katibu mkuu wa wizara pamoja na watendaji wote wa serikali kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea nayo, pamoja na kwamba kuna changamoto za hapa na pale. Hizo tunatarajia kwamba kutokana na haya ambayo yanazungumzwa na waheshimiwa wabunge yatashughulikiwa ili kusudi kazi ya kuwapelekea maji wananchi wetu kwenye majimbo yetu na kwenye halmashauri zetu yanafanikiwa. Mheshimiwa Spika, nishukuru serikali kwamba mimi Korogwe mji nimeona wanasema kwamba nimo kwenye orodha ya miji ambayo itapewa maji kutoka kwenye fedha za mkopo wa India. Mheshimiwa Spika, nikiangalia kwenye kitabu kurasa 148 kwenye ile orodha aliyoweka pale, hiyo Korogwe mji yenyewe haijawekwa, imewekwa HTM. Lakini miji iko 29, ni namba 7. Na HTM nachofahamu mimi ni mradi ambao unapeleka maji Handeni. Sasa nisije nikawa vile napewa kama hisani, Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ndio spika wetu, niombe tu waniambie watakapokuwa wanasema hapa, ili wananchi wangu watakapokuwa naenda kuongea nao, ninapowaonyesha kitabu hiki kwamba tupo kwenye mradi ule wa India, lakini kwenye kitabu humu hatumo, imeandikwa HTM na kule wanajua HTM ni Handeni. Basi ni vizuri atakapokuwa ana wind up hapo atamke kwamba huu mradi na Korogwe mji ambako ndo kwenye chanzo cha maji. Mradi huu wa HTM unatoka Tabora, kwenye chanzo cha maji ni Tabora, kwenye mji, kwenye kata yangu ya Korogwe. Sasa kama sionekani humu, naonekana tu kwamba nipo kwa kuelezwa tu maneno na kuambia umo humu, sijui nawaambia nini wananchi wangu wa Korogwe. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, utakapokuwa una wind up hapo, ni vizuri basi ukawaeleza wananchi wa Korogwe wajue kwamba hiki chanzo cha maji cha Tabora ambacho kitapeleka maji kule Handeni, basi na Korogwe mtapatiwa maji kutoka kwenye hiki chanzo cha maji. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na endapo waziri atalisemea hili. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze na nikushukuru sana sana. Ulikuwa umepita, umeenda ulifanya ziara kule Lushoto. Nilikupigia simu nikakuomba, nikamwambia ndugu yangu naomba na mimi unipitie hapa, kwenye ratiba yako haikuwemo, lakini uliweza kupita. Nikawa nimekueleza swala la mradi wa maji wa ule vijiji 10. Nikushukuru sana sana kwa hatua ambazo umezichukua, kwamba mradi ule wa vijiji 10 vile viwili tayari, kwa maana kwamba Msambiazi tayari wanapata maji, lakini sasa hivi wanaendelea, yule mkandarasi anaendelea na ujenzi wa ule mradi wa Lwengera Lelini na Darajani. Na bahati nzuri sana na kushukuru vile vile baada ya kuraise ile certificate umeweza kumlipa yule mkandarasi. Hili nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki, na kwamba kazi inaendelea vizuri kwenye ule mradi, na bahati nzuri tena wameshatuma ile certificate nyingine ili kusudi muweze kuwalipa. Nimeona ni vizuri nikakushukuru kwa sababu nisiposhukuru kwa hili nalo nitakuwa sijakutendea haki. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba sasa nimuombe Mheshimiwa Waziri. Nina mradi wa maji ambao tulipewa milioni 500 uko pale pale mjini. Shida ya Korogwe mji, tuna mto unapita pale, mto Pangani. Lakini tuna tatizo la maji pale mjini kana kwamba hatuna chanzo cha maji. Mheshimiwa Waziri aliyekuwepo wakati ule, ndugu yangu Kamwelwe, alitembelea Korogwe, akazunguka akakuta kwamba tuna mto unapita pale, akaamua kwamba tuutumie ule mto, ndipo akatuletea fedha milioni 500. Imeshajengwa intake imekwisha, imejengwa tayari, chujio imemalizika. Kilichobaki sasa ni miundombinu ya kuwapelekea wananchi maji. Mheshimiwa Spika, hivi ninavyokuambia, Korogwe kila siku kuna kipindupindu. Kuanzia mwezi wa 3 wananchi wangu ni kipindupindu, mwezi wa 4, mwezi huu hivi ninavyozungumza watu wako vitandani ni kipindupindu, wanakwenda kuchota maji kwenye mto.
Lakini mkitumalizia mradi huu tutapunguza hili tatizo la kipindupindu. Mheshimiwa Spika, namuomba sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri alitembelea mradi huu aliuona. Na Mheshimiwa Rais alipokuwa amekuja kufungua ile stendi yetu mpya, alituahidi kutupa fedha za kumalizia hiyo miundombinu bilioni 2 ili kusudi mradi ule ukamilike. Sasa wananchi wa Korogwe kila siku wanasubiri na kuniuliza Mheshimiwa mbunge kwamba rais alituahidi, mbona huu mradi haukamiliki? Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu wa Wizara, naomba basi muutembelee ule mradi. Naibu Waziri aliuona, upo mradi ule. Pamoja na kwamba mnasema mmeniweka kwenye huu mradi wa fedha za India, lakini zile milioni 500 ambazo zimeshajenga intake, zimemaliza na intake nzuri, zimejenga chujio imekamilika. Tutaufanya nini huu mradi? Hivi tuendelee kusubiri? Unasema nina watoto, mtoto anasema nataka nguo, unasema subiri na mwenzako, mamako ana mimba, subiri kwamba atakapojifungua ndio niwanunulie wote nguo. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, nakuomba utembelee mradi ule. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, nakuomba utembelee mradi ule uone jinsi ulivyojengwa, na hatimaye wananchi wa Korogwe mjini waweze kupatiwa maji yaliyo safi na salama, waondokane na tatizo la kipindupindu. Ni aibu kusikia kila siku tuna kipindupindu Korogwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Maji wanafanya kazi nzuri sana, lakini kuna tatizo. Tatizo liko kwa wasaidizi wao. Fedha zinazopelekwa kwenye miradi huko zinaweza zikapelekwa fedha ziende kutengeneza mradi fulani, unakuta ule mradi unaweza ukawa umekamilika, lakini maji hayatoki. Mimi niko kwenye kamati ya laki, tumepita kukagua miradi, tumekuta matatizo ya aina hiyo. Unaweza ukawa umejengwa mradi haujakamilika, lakini amemaliziwa fedha zote amelipwa mkandarasi, lakini mradi haujakamilika. Matatizo haya yanatokana na wasaidizi walio nao huko chini. Wanaonekana mainjinia wanakula pamoja na hawa wakandarasi. Haiwezekani mkandarasi akalipwa fedha zote lakini mradi haujakamilika. Kwa nini alipwe fedha zote na hali mradi haujakamilika? Ushahidi ni pamoja na nyinyi wenyewe, tumewaona kabisa mnavozunguka, mnavofanya ziara kwenye kukagua miradi ya maji, mmeenda kuyakuta matatizo haya. Kwa hiyo tukuombe sana, tunakutakia kila laheri Mheshimiwa Waziri, tunajua unapambana, unapata shida. Wako wa mainjinia wako sugu huku chini, huko nyuma wanaonekana walishazoea kuona kwamba mradi ya maji ni shamba la bibi. Ndugu yangu jikaze, funga mkanda. Katibu mkuu jikaze, mfunge mkanda. Haya majitu yaliyokaa huku yaliyokuwa yamezoea huko nyuma yashughulikieni ili kusudi muweze kufanikiwa. Msipofanya hivyo, tutasema fedha hazitoshi, tutatafuta fedha zitakwenda, lakini zitakwenda kuliwa hivyo hivyo. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu atakusaidia tu, utafanikiwa. Mkifanikiwa kuwashughulikia hawa huko chini, basi nadhani hata hizi fedha tunazosema ziongezeke zitaweza kwenda kufanya kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa napenda kuunga mkono swala la kutumia force account. Mheshimiwa Spika, fedha za maji kama tutatumia force account inawezekana kabisa tukafanikisha kama tulivyofanikisha kwenye miradi ya hospitali, ya afya, kwenye miradi ya shule. Kuna ubaya gani? Mainjinia hawa si wapo? Na tukitumia hii force account, kwa sababu tuna watu ambao tayari kule kwenye halmashauri zetu, kwenye wilaya zetu, wastaafu waliostaafu kwenye masuala ya maji watafanya hizi kazi kwa kutumia hii force account. Tutashukia tunafanya kazi ya miradi ya maji kwa gharama nafuu kuliko sasa. Sasa hivi haya mambo ya wakandarasi, mradi mdogo tu, kwa mfano kisima cha maji, mtu anakuambia kisima cha maji ni milioni 350, kitu ambacho mradi huo unaweza ukakamilika kwa milioni 20 tu, wananchi wakapata maji. Kwa sababu mkipeleka kwa force account hata wananchi watashirikishwa, na kwa sababu wana shida watafanya kazi zile ambazo wananchi wanahitajika kusaidia kuhakikisha serikali inawapatia maji pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naunga mkono swala la kutumia force account, lakini naunga mkono vile vile swala la kuongezea ile shilingi 50,000. Hebu tuzingatie kusimamia maazimio tuliyoyapitisha humu ndani.
Tuliyapitisha wenyewe haya maazimio. Tukisaidia kuongeza hii shilingi 50,000 utatuna huu mfuko na hatimaye angalau hata haya tunayoshauri haya yanaweza yakatekelezeka vizuri. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nafikiri ni vizuri basi katika hili wenzetu watusikie na wasikilize ili kuona kwamba tunaweza tufanikishe katika kufanikisha kuwapatia maji wananchi wetu huko kwenye miji yetu na kwenye halmashauri zetu. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, Kamishna, kwa mchango wako, tunakushukuru sana. Mheshimiwa wabunge, jioni tutaendelea na wachangiaji wote wenye majina yaliyoorodheshwa watapata nafasi. Hakuna ambaye hatapata nafasi hata kidogo. Tutaanza na Mheshimiwa Dr. Pudensiana Kikwembe, Danstan Kitandula na wengine wote mtapata nafasi. Na mimi nimpongeze sana Waziri wa Maji Profesa na naibu wako Aweso. Mmefanya kazi bwana. Yaani nyinyi mnazunguka nchi hii kama tiara. Utawaona Kigoma, hujakaa sawa, ameshafika Mtwara. Huyu bwana akafika Mtwara lini tena? Mara Tanga, mara wapi? Profesa Kitambi hakiwezi kuota hata kidogo. Yuko barabarani kila siku. Aweso anajitwisha ndoo huko na nini. Kazi kubwa sana, mnahangaikia kweli. Lakini mvumilie tunapowalaumu wabunge kwa sababu shida bado ni kubwa sana. Hoja mahali popote ambapo expectation ni kubwa kuliko unachoweza kukifanya, hata si wabunge, wananchi wana matarajio makubwa mno kwetu kuliko labda tunavyoweza kutekeleza mambo yao. Na sasa bado mwaka mmoja. Sasa hapo mwakani tukikutana hapa kindumbwe ndumbwe hapa. Kwa hiyo tunawapongezeni, tunawapeni pole, lakini tunajua kama walivyosema waheshimiwa wabunge, kwa kweli tunapaswa kuwa bana Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba angalau basi kile ambacho tumekibudget mnakipata. Hili la visima vya watu binafsi vijijini ndio ukombozi. Tukifikiria kwamba tutatatua tatizo la maji vijijini kwa visima vya serikali za vijiji, hatuwezi. Visima vya serikali za vijiji vile vya ujamaa vile, kila uendeshaji tatizo. Watakaa watatengeneza kamati za wajomba, binamu, nani. Ndio demokrasia yenyewe. Wanakula hela kwenye mifuko ile, hela hamna. Leo mtajitahidi, mtabanabana, inafika milioni 30, 40, 50. Ukiangalia huku kidogo hata shilingi hakuna. Ilikoenda haieleweki. Miradi ya maji ina matatizo kweli kweli, na ndio yenye vyanzo vya fedha vya uhakika vijijini. Baada ya vijiji vya ujamaa hivi kuwa havina mapato tena, mengine mengine havina mapato vijiji. Mapato yake ni mradi wa maji. Kila mtu anaangalia kwenye mradi wa maji. Shida. Kwa hiyo angalau wale mwalimu kastaafu kachimba kisima chake, sijui nani, kuna tajiri ng'ombe naye kachimba kisima, ananyosha nyosha vimifugo na majirani wanachota pale. Kuambia hawa waanze kutoa tena malaki malaki, hiyo ni disincentive. Sasa tunakoelekea ni kuzuri, kwamba sasa watu wanaweza wakamiliki visima vya maji, hizi boreholes hizi zitasaidia sana watu. Tena watu wetu wakihamasishwa wakaelewa ili shida ya maji vijiji kama Dodoma hii si maji yako ardhini mengi tu. Kwa hiyo shida ya maji itaisha dakika tu, lakini tukiweka kodi tena huko itakuwa ni jambo ambalo alafu tukategemea serikali ndo peke yetu tuwe tuna provide maji, hatutaweza. Tutaweza. Visima vya maji vya serikali kila siku mgogoro. Unatuma mtu akanunue spare, anakuja anunua India. Kuna spare inaitwa India. Baada ya kununua ile genuine ile part, anunua kitu fulani. Mkifunga siku mbili imekwisha. Bei iliyonunua ni ya ile genuine na kadhalika. Matatizo ni mengi ya uendeshaji. Lakini pia kama walivyosema wenzangu, gharama za miradi ya maji vijijini, mimi sisemi za mjini, vijijini gharama ni kubwa sana. Kubwa sana. Ni vijiji vichache vinahitaji milioni 800, 600, vichache. Kama hii Dodoma, sijui huko Usukumani huko, kwa sababu anahitaji mtandao wa mabomba mengi. Sisi hapa kwenye kijiji hata kiwe kikubwa, kiwa na vyanzo viwili vya maji, usisambaze. Wewe weka borehole, weka borehole kwenye kijiji kikubwa.
Mbili. Weka na vitenki vyake pale. Umemaliza tatizo. Sisi hiyo luxury ya kusema maji yaje mpaka mlangoni tangu lini? Kwanza mnatuharibia utaratibu wa maisha. Sisi mila zetu jioni wa binti wanapoenda kuchota maji kule kilomita 2 kule. Sasa na vijana nao kidogo watu wanapata wachumba. Sasa maji yako hapa hapa, sasa watu watawaona watu wapi sasa? Na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli tunajua na tunatambua kama bunge mnajitahidi sana. Ni wizara ya watu waadilifu sana. Waadilifu sana. Huu pigaji pigaji huko huko kwetu huko huko. Lakini na hawa wakandarasi wa nini hawa washauri. Kila mshauri anataka mradi uwe na hela nyingi zaidi kwa sababu analipwa kwa pasenti. Sasa ukiwa mradi wa milioni 100 atapata nini? Kwa hiyo milioni 100 anafanya milioni 300, 400, 500 ili asilimia yake iwe kubwa zaidi. Matokeo yake wanatandika mabomba ya plastiki kilomita kwa kilomita. Wewe mradi wa milioni 800 kawachie kijiji, ukishaharibika nani atengeneze? Hakuna, inakuwa white elephant. Malalamiko yanakuwa ni kila siku yale yale. Kumbe tukiwekea chanzo wanaweza kumaintain wenyewe na kadhalika. Na wanaweza katika kumaintain wenyewe wakachimba hata cha kwao kingine cha 3 na cha 4, hali ya huduma ya maji ikazidi kuwa bora zaidi. Kwa kweli tunawapongezeni sana, tunawapa moyo na tuko pamoja. Msijione mko peke yenu, hapana. Shida ya maji ni kubwa kubwa kubwa. Matarajio yetu ni makubwa mno kuliko mnavyoweza kufanya, lakini mnajitahidi sana. Maneno yetu yasiwavunje moyo mkaona kwamba mbona hawaoni. Hapa tunaona, lakini matarajio ni makubwa mno. Kwa hiyo katibu mkuu na timu yako, jipeni moyo jamani. Tatizo ni kubwa sana, ndio maana. Kwa jinsi hiyo, waheshimiwa wabunge, kwa hapa tulipofika, basi naomba nisitishe shughuli za bunge hadi saa 11 kamili leo jioni.